Wangu ni hoja, ni hoja. 2012 mawaziri 8 waliiba. Nikakusanya sahihi za wabunge kusema tuwang'oe, lakini kwa sababu mawaziri hawawajibiki bungeni, anayewajibika kwa niaba yao ni waziri mkuu, tumng'oe waziri mkuu. Asipowafukuza hawa tumtoe Pinda. Mwanzoni wakaanza wakadhani natania, nikakusanya sahihi na nikapata mpaka wabunge wa CCM wakasaini kwenye ile petition. Wabunge wa CCM watatu, mkono Deo Kunjombe na Kangi Lugola, mkono wa Musoma vijijini Deo Kunjombe wa Ludewa, Kangi Lugola wa Mwibara kule Mara, wakasaini. Wakati huo tuna ugomvi mkubwa na watu wa CUF kwa sababu tumegombana, wao wameingia serikali ya kitaifa kule Zanzibar. Lakini nikawaambia jambo hili la wananchi, Chadema tuna wabunge 48. Ili uweze kupeleka hoja ya kutokuwa na imani na waziri mkuu unahitaji wabunge 73. Nikawapata wote wote, wakaogopa. Sababu Lukuvi alinipata akasema, huwezi kupata, utaishia 48 wa Chadema. Waliposikia nimefikisha 75 wakamwambia Kikwete. Kikwete alikuwa amesafiri kutoka Brazil. Alipofika airport akasema nini Zitto anataka kumng'oa waziri mkuu? Akasema ni upepo tu utapita. Nilipofikisha wabunge 75 wakiwemo wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, wakamwambia Rais, Pinda anang'oka. Na aking'oka Pinda unavunja baraza la mawaziri, watose hao wanane. Kikwete akafukuza mawaziri wanane, waziri wa fedha, waziri wa nishati na madini, waziri wa viwanda na biashara, sijui naibu waziri wanane, waziri wa utalii kina Maige, wanane wakaondolewa madarakani. Sasa mniambie, ni mbunge gani katika nchi hii, katika historia ya nchi hii ameng'oa mawaziri wanane? Nani? Nani? Sasa mnadanganywaje mnapokuja kuambiwa kwamba sijui makali yamepungua? Na ndio maana tulivyopeleka hoja ya mabilioni, kuna watu wakaniambia, Zitto, taja majina, taja majina. Nikamwambia sikilizeni, nikitaja majina leo hakuna kazi itakayofanyika, kwa sababu tumeshawahi kutaja majina. Nyie hamkumbuki tulitaja majina ya mafisadi 11? Hamkumbuki Mwamayanga tarehe 15 Septemba mwaka 2007? Hamkumbuki? Hatua gani imechukuliwa? Hatua gani? Kwa lazima ukiwa mwanasiasa mjanja ubadilishe tekniki. Kwa tumepeleka hoja tukaipitisha. Leo hii kuna mataifa, juzi nilikuwa Afrika Kusini, mliambiwa kwamba naanza ziara tarehe 28, si ndio? Ikaahirishwa na sehemu kakasirika, huyu jamaa haji. Lakini niliitwa Afrika Kusini. Serikali ya Afrika Kusini nasema kuna mbunge Tanzania ampeleka hoja ya watu wanatorosha hela, na sisi Afrika Kusini tunao, aje kutuambie wanafanyaje. Nikaenda Afrika Kusini kupeleka hoja, nikamwambia viongozi, subirini, subirini, tutakuwa tarehe 5. Bahati nzuri tarehe 5 tukaanza na kadhalika. Chadema ni chama ambacho kinataka maslahi ya nchi yawe mbele.